Katika video iliyopita tumeongelea kwamba tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani wala si kwa matendo. Katika video hii nataka tuangalie nafasi ya matendo mema kwa mtu aliyeokoka, lakini pia aina tatu za matendo mema. Ukisoma Biblia utaona kuna aina tatu za matendo mema. Matendo mema haya yanategemeana na kile kilichoko nyuma au kinachosukuma ule utendaji wa matendo mema. Kwa kusoma Biblia kuna matendo mema ambayo yanatokana na dhamiri. Kila mwanadamu anayo dhamiri au anayo conscience. Na katika conscience ya mwanadamu, awe ameokoka au hajaokoka, anafahamu ni nini yaliyo matendo mema. Lakini pia kuna matendo mema ambayo yanatokana na sheria. Kwa hiyo yanaitwa kwenye Biblia matendo ya sheria. Ni matendo ambayo ni matendo mema unayafanya kwa lengo la kuhesabiwa haki. Kwamba ninafanya siibi ili nihesabiwe haki. Kwamba sizini ili nihesabiwe haki. Kwamba situkani ili nihesabiwe haki. Kwamba siapi ili nihesabiwe haki. Kwa haya ni matendo mema, lakini chanzo chake ni kutokana na sheria. Na lengo lake ni kuhakikisha kwamba ninafanya ili nihesabiwe haki. Lakini kuna matendo mema ambayo ni matendo yatokanayo na imani. Haya nayo pia ni matendo mema. Na ni yale yale, yatafanya mambo yale yale, yatakufanya wewe ufanye matendo mema. Usiibe, usizini, usitukane, usimsemee jirani yako uongo, usimchukie ndugu yako na kadha wa kadha. Umpende jirani yako kama nafsi yako, uishi kwa amani na watu wengine, ufanye sawasawa na Mungu anavyotaka, umpendeze Mungu, uwapendeze wanadamu. Lakini lengo yametokana na imani, na lengo lake sio kuhesabiwa haki, lakini lengo lake ni kutekeleza, ni kutenda kwa sababu ni wajibu wetu. Sasa neno la Mungu linasema katika Waefeso 2 mstari wa 10 linasema hivi: maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tutende nayo. Kwa hiyo unaona matendo mema yalitengenezwa tokea awali na lengo lake yalitengenezwa ili tuende nayo. Lakini anasema tu kazi yake, sisi tu kazi yake Mungu, tuliumbwa katika Kristo Yesu. Kwa hiyo unapozaliwa mara ya pili, unapookoka, unaumbwa upya ndani ya Yesu Kristo. Ndio ile concept ambayo Yesu anamwambia Nikodemo ya kwamba mtu hawezi kupata uzima wa milele asipozaliwa mara ya pili. Anasema ili tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hiyo matendo mema kwa mtu aliyoamini, si ufanye matendo mema ili uhesabiwe haki. Unafanya matendo mema kwa sababu umekwisha kuhesabiwa haki. Unafanya matendo mema kwa sababu ni zao la kuhesabiwa haki. Unafanya matendo mema kwa sababu wewe ni mtakatifu. Unafanya matendo mema kwa sababu hayo matendo mema ndiyo Baba yako wa mbinguni anayoyafanya. Unafanya matendo mema kwa sababu wewe ni. Haufanyi matendo mema ili uhesabiwe kuwa fulani. Unafanya matendo mema kwa sababu wewe tayari ni mwenye haki. Haufanyi matendo mema ili uhesabiwe kuwa na haki. Nadhani hapo unaelewa tofauti yake. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anafanya matendo mema ili nihesabiwe kwamba nina haki. Hapo tayari umeshatoka nje ya neema. Kwa hiyo kwa mfano unasema leo, siku ya leo sitatukana ili niwe mwenye haki mbele za Mungu. Maana yake tayari haujaelewa maana ya neema. Maana yake hauishi katika neema ambayo ilikuokoa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba ukitaka kuishi katika neema iliyokuokoa, ukitaka kutembea sawasawa na neema, ukitaka kutembea sawasawa na wokovu wa Mungu alioachilia, sawasawa na upatanisho ambao Mungu amefanya na wanadamu kupitia kwa Yesu Kristo, ukitaka kuendeleza katika kuamini, kumwamini Yesu, maana yake inatakiwa usifanye matendo mema ili uhesabiwe haki, kwa sababu tayari wewe umeshahesabiwa haki kwa kumwamini Yesu. Tayari Yesu ni haki yako. Maana yake Mungu akikutizama wewe, viumbe vyote vya kiroho vikutizama wewe, vinamuona kwanza Yesu na haki yake. Kwa hiyo haki yako wewe haina nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini matendo mema sasa yana kazi gani? Matendo mema yana kazi kwa sababu hilo ndio jukumu letu linalotakiwa tuliishi, ndio jukumu letu linalotakiwa tulifanye. Is the product of who we are. Ni mazao ya jinsi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba ni vizuri tukatenda matendo mema, sababu neno la Mungu linasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuende nayo. Kuna baadhi ya watu wanasema kwa sababu nimekwisha kuokolewa, nimeokolewa kwa neema wala sio kwa matendo, mtu yeyote asijisifu, basi ninaweza kuendelea kutenda dhambi. Kitabu Biblia inatuambia katika kitabu cha Warumi mlango wa 6 mstari wa kwanza na ule mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Anasema hasha, sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Ndugu yangu, neema haikufundishi kutenda dhambi. Biblia inatuambia kwamba neema inatufundisha kukataa uovu wa kila namna. Ni mtego wa shetani ya kwamba usikubali the complete and the finished work of Christ ili ujitegemee wewe mwenyewe, kwa sababu anajua shetani, ukijitegemea wewe mwenyewe umeshaingia kwenye mtego na hauwezi kufanikiwa kuishinda dhambi. Lakini siku ambayo utakubali kujiachilia na kujiachilia chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, chini ya neema yake, ukakubali kusarenda kwake, ukamtizama Yesu, ukaconcentrate na kazi aliyomaliza pale Yesu pale msalabani, hatua kwa hatua utakuwa ukitoka katika mtego huo, na hakika kuna siku utashinda na utakuwa kama Kristo alivyokuwa, kwa maana tunakuwa ili kufikiria kile cheo cha utimilifu cha Yesu Kristo. Kwa hiyo hapo leo tumejifunza kwa habari ya matendo mema, vyanzo vya matendo mema, aina ya matendo mema na muhusiano wa matendo mema na wewe mtu wa Mungu ambaye umeokoka. Mungu akubariki sana.